Shalom, Ambwene Mwasongwe. Nimeona nifanye video hii ili niweze kuzungumza jambo muhimu sana ambalo nafikiri ni la msingi. Leo nimepokea message nyingi na jumbe nyingi sana kupitia WhatsApp, Instagram, Facebook na pia nimeona baadhi ya comment, lugha nyingine zilikuwa kwa ukali, watu wakifunguka na kujaribu kueleza hisia zao. Na mimi nikaona hapana, sio vyema kunyamaza kimya kwenye jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limewagusa watu alafu limewagusa tofauti. Tumezoea na nimezoea message nyingi tunazopokea ni za pongezi, message nzuri, na huwa tunafurahi kwamba watu wananipenda bwana, wametuma message na wamejieleza vile wanavyojisikia kuhusu mimi. Zinafurahisha, zinatia moyo. Lakini maisha yana pande mbili. Pia zinaweza zikaja message na zimekuja message tofauti na zile za pongezi. Ni message za kuonyesha disappointment, message za kutokuridhishwa na mwenendo ambao wameuona nimefanya, na nimeelewa kwa kweli, na nimeona nije tuyajenge, tuzungumze. Jambo la kwanza, naomba niombe radhi kwa watu wote ambao mmesikitishwa, mmehuzunishwa, mmekatishwa tamaa, mmejisikia vibaya kwa tukio lililotokea. Ni kweli jana nimeshiriki kwenye hilo tukio. Nafahamu sisi ni Watanzania, kwenye maisha yetu haya haya tuna ndugu, tuna jamaa, tuna marafiki, tuna majirani, tuna watu wa karibu ambao wanapofurahi tunafurahi nao, wanapolia tunalia nao, wanapohuzunika tunahuzunika nao, na wao tunapolia, tunapofurahi, tunaposikitika wanakuwa pamoja na sisi. Na mimi kama Mtanzania pia na kama binadamu, kwetu Tukuyu huku au Rungwe tuna majimbo mawili, Rungwe Mashariki na Magharibi. Jana kulikuwa na tukio upande wa Rungwe Mashariki ambapo mgombea mmojawapo wa chama alikuwa anaanza zoezi lake la kampeni. Kama tunavyofahamu tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Na kwa kuwa ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu ambaye tumekuwa na ushirikiano tangu mwaka 2007 hapo na kuendelea, alinialika kama mtu wa karibu ambaye tumekuwa na ushirikiano nishiriki, nishuhudie tukio. Na kwa sababu ni jambo la kijamii, ni jambo lake ambalo yeye kwake ni jambo zito na ni kubwa, na mimi nilithamini na kuheshimu huo mwaliko, nikaenda. Na nilipofika pale nikapata nafasi ya kupokelewa na nikapewa nafasi pia ya kuimba. Nikaimba, na wakati naimba watu wakafurahi, waliofurahi. Unafahamu tena maeneo ya nyumbani, maeneo ya jirani na nyumbani ndio yako hivyo pia. Na baadaye picha na video zikasambaa na ambazo zimewa disappoint watu wengi. Sasa mimi sio mwanasiasa na sichukulii mambo au kwa mtazamo wa siasa, japokuwa nafahamu pia ni mtu mzima, nafahamu madhara ya mitazamo hasa kwetu sisi ambao tunaaminika ni watu wa haki, ni watu wa Mungu. Tunatakiwa tukae katikati. Na bahati mbaya ama nzuri, mtazamo wa watu wengi kuhusu ushiriki wa siasa na shughuli za kijamii kwa nchi hasa zetu hizi za Afrika tunatofautiana sana. Kwa hiyo siko hapa kujitetea, niko hapa kuomba radhi. Lengo langu tusilale usiku mtu akiwa na huzuni na aliyemsababishia hiyo huzuni ni Ambwene. Ni kweli nimeshiriki, ni kweli nilikuwepo, nimeimba, lakini sikuwa pale kufanya kampeni, sikuwa pale kushiriki shughuli ya chama, japokuwa nilikuwa kwenye tukio la mtu wangu wa karibu ambaye alikuwa anafanya hilo zoezi. Na sidhani kama haya maneno pia yanatosha kujitetea, lakini jambo au neno la msingi ni kwamba naomba radhi kwa wewe uliyekwazika. Siku chache zilizopita nimekuwa nikicomment na kuandika na kuposti mambo mbalimbali ambayo naamini yanatia moyo, yanafariji, na nimetoa na wimbo au nimeonyesha kuwafariji watu ambao nimekuwa nikiwafariji muda wote kupitia hizi nyimbo. Kwa hiyo mara zote Ninapopata fursa ya kuongea na mtu huwa napenda kumwambia, hasa yule anayeona amesahaulika, ameachwa, hasikilizwi, iwe kwenye ngazi ya familia, maisha binafsi, ngazi ya jamii, kwamba Mungu yupo. Mungu wetu huyu tunayemwabudu ni mwenye haki, lakini ni mwenye rehema pia. Na maneno haya ya hizi nyimbo yamekuwa yakiwafariji na kuwatia moyo watu wengine. Kwa hiyo huwa naamini popote ninapopata fursa na nafasi, pasipo kujali ni kusanyiko la namna gani, naweza nikawasilisha ujumbe na watu wakabarikiwa. Kwa sikuona shida hata jana kufanya hilo zoezi, lakini imekuwa shida kwa sababu kuna watu wameona shida. Sasa siwezi kudharau watu wanaona ni shida na mimi niseme sio shida. Nitakuwa sijatenda haki na siko vizuri. Jambo la msingi ninaloomba watu wa Mungu wote, sisi wote tunapenda mambo yawe mazuri, lakini namna yetu ya kuyafikia na kuyatekeleza tunaweza tukatofautiana. Ukitofautiana mtazamo na mtu haimaanishi kwamba yule mtu amekusaliti, lakini haimaanishi pia kwamba pia yuko salama sana. Kwa hiyo ni vizuri ukiona moyo wako umekuuma, umejisikia vibaya kusema. Na mimi nachukulia maneno mliyosema ni upendo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa upendo wenu, kwa kujali kwenu, nimeyapokea kwa kweli. Na kwa sababu hiyo ninaomba tufanye jambo moja ambalo litatuleta kwa amani wote pamoja. Najua baada ya hii voice utakuja kwenye comment. Naomba uwe huru, sema lolote, zungumza chochote unachohisi. Ukisema angalau utakuwa umetoa dukuduku lako, na yale ambayo nitaweza kujibu pia nitayajibu nikiwa very positive. Natamani tuwe tujadili, tuzungumze. Nafikiri tuko huru kusema, kuzungumza mambo ambayo tunaamini yatatusaidia, yatatujenga. Tunaonyana, tunatahadharishana, tunatiana moyo. Kwa hiyo nitapokea utakachoandika, utakachosema, na mimi pia nitaandika. Niwaombe tu, kuna wengine kidogo mioyo yenu au mioyo yetu inakuwaga haina uvumilivu. Kwa hiyo tujiepushe lugha kali. Naamini wote tunataka kujenga, na ndio maana mmeweza kunifikishia ujumbe, na mimi narudi kwenu kusema samahani, lakini kuwa huru kujieleza. Wengine inawezekana wameumia moyoni lakini hawajasema, basi tutumie fursa na jukwaa hili. Karibuni, niko tayari hapa, nitapokea, nitasoma, nitajibu yale yanayopaswa kujibu. Lakini kama itakuwa lugha kidogo ni mbaya ya matusi, umemshambulia mtu, hapana, sitaiweza kuipokea, na kwa sababu akaunti naimiliki mimi, basi nitadhibiti vitu kama hivyo. Lakini karibuni, tujieleze, sema chochote, niseme, ni shauri, nielekeze, na mimi nitapokea. Tuko pamoja, hakuna aliyekusaliti, hakuna aliyekuvunja moyo. Mimi ni mhubiri wa Injili, tunahubiri habari njema za Yesu Kristo, na Yesu anahubiri upendo, anahubiri amani, anahubiri utu wema, fadhili, uaminifu, na anahubiri haki. Kwenye safari hii ya kuifurahia haki, haki inapaswa ianzie kwetu binafsi kabla hatujaidai mahali pengine. Na Yesu akitusaidia, tukampokea mioyoni mwetu na akatusaidia vizuri tukasimama kwa hii haki, basi nchi yetu itakuwa mahali pazuri sana pa kuishi. Tutaifurahia pamoja na tutamtukuza Mungu pamoja. Anyway, siko hapa kuhubiri, niko hapa kukuambia samahani kwa uliyekwazika, lakini karibu pia, natamani kukusikia mwenyewe nikiwepo hapa, tuweze kujadiliana mambo haya kwa sababu ni muhimu. Mungu akubariki sana. Amen.